Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari masomo ya Dominika ya 16 mwaka C. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza hadi 10. Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 24 hadi 28. Injili ni ya Luka sura ya 10 aya 38 hadi 42. Ndugu zangu, Yesu aliwahi kusema maneno yafuatayo: ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu atakaye mnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 41 hadi 42. Kwa hiyo tunamwambia, tunasema, tunawapongeza Ibrahimu na Sara mkewe kadiri tulivyosikia ukarimu wao katika somo la kwanza. Na tunasema pia kwa asante kwa waamini wengi, ukarimu wao unajidhihirisha hapa na pale kwenye parokia zao, kwenye vigango vyao, kwenye jumuiya zao, kwenye familia zao, wanaonyesha ukarimu. Wengine ni ukarimu wa asili, yani ni kama thawabu, ni kama fadhila au ni kama kipaji au ni kama karama waliopewa na Mungu. Walipewa kabisa ukarimu kwa wageni, ukarimu hasa kwa kanisa kwa watumishi wa Mungu na ukarimu kwa kanisa la Mungu, kitu ambacho hata Paulo tumekisikia anacho katika somo la pili. Maana Paulo alikuwa ana ukarimu kwa kanisa la Mungu na hata kwa waamini aliyokuwa anawahudumia. Anasema mwenyewe katika somo la pili, nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu. Walikuwa ni Wakristo wa Kolosai. Na tena anasema nayatimiliza katika mwili wangu yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake, yaani kanisa lake. Yaani anashughulika na wokovu wa waamini, anashughulika na mambo ya kiroho, anashughulika na mafanikio ya Wakristo. Anajitahidi, anasumbuka, anakubali msalaba, anakubali masumbufu, mateso, changamoto za utume, hata hakati tamaa, kwa sababu anataka kuhakikisha kwamba anamleta kila mtu akiwa mtimilifu katika Kristo. Kwa hiyo tunamshukuru kwa ukarimu kwa wengine, kwa wanakanisa wa Mungu. Lakini pia tunaweza tukasema, tukaenda mbali ya masomo, tukasema kwamba asante pia kwa Yesu mwenyewe kwa mateso na msalaba wake kwa ajili ya wokovu wetu, kwa ajili ya kanisa la kanisa la Mungu. Ndugu zangu, tukienda kwenye Injili tunaweza tukasema pia asante kwa Martha kwa ajili ya ukarimu wake kwa ajili ya Kristo mwenyewe. Kwa upande mwingine, tukumbuke kwamba Yesu aliwahi kusema maneno mengine yafuatayo: na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo katika nyumba ile au mji ule, yakung'uteni mavumbi ya miguuni mwenu. Amini nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule.
Kumbe hapa Yesu anasisitiza kabisa ukarimu kwa wanafunzi, kwa mwanafunzi yeyote wa Yesu, lakini pia anasisitiza kumsikiliza. Hapa ndipo tunapompongeza Mariamu wa Injili alivyomsikiliza Yesu mwenyewe. Inaonekana leo bila kupuuza ukarimu kwa yeye mwenyewe au ukarimu kwa mwanafunzi wake au ukarimu kwa mtumishi wake yeyote, alitaka kusisitiza usikivu wa neno la Mungu, usikivu wa mafundisho ya kanisa. Kumbe hapa tunapata fundisho. Fundisho lenyewe ni kwamba kadiri tunavyokuwa na njaa au kiu ya huduma za kimwili, tuwe pia na hamu ya mambo ya kiroho. Muwe na hamu ya mambo ya huko juu na sio ya mambo ya hapa duniani. Hapa ni Wakolosai sura ya 3 aya ya 2. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 4. Kumbe ndugu zanguni, wakati mwingine sisi tunahatarisha wokovu wetu tunaposhindwa kumtanguliza Mungu katika maisha yetu. Ni hatari kabisa tunapobanwa na shughuli za dunia, tukasema, wengine wanasema kupambana na maisha, na lakini wakapambana bila Mungu, hakuna mafanikio yoyote. Wakakosa muda wa sala, wengine wakakosa muda wa ibada, wengine hadi kukosa ibada ya Jumapili na sikukuu zilizoamriwa. Wengine wanafika mbali zaidi hadi kukosa hata muda wa kutafuta huduma ya sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu. Riziki yenyewe sio rahisi kuipata bila msaada wa Mungu au bila baraka za Mungu. Tumtangulize Mungu katika maisha yetu. Tumalizie kwa ushauri wa Yesu mwenyewe. Anasema hivi: shughulikeni kwanza juu ya ufalme wa Mungu na matakwa yake, na hayo yote mtapewa kwa ziada. Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 33. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.